Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Nyote mtakubaliana nami kuwa amani na mshikamano ndio nyenzo muhimu ya kuleta maendeleo katika nchi yote duniani. Bila ya amani hakuna hatua yoyote ya maendeleo itakayofikiwa, na badala yake ni kujitokeza kwa uharibifu wa miundombinu, kupoteza maisha ya watu, watu kuhama makazi yao, na vile vile kina mama, watoto na wazee wasiojiweza kuteseka kama ambavyo tunashuhudia kupitia vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vinaonesha maafa makubwa yanayotokea katika nchi mbalimbali duniani ambazo zimepoteza amani. Ni imani yangu kwa kupitia kongamano hili ambalo mada mbalimbali zitawasilishwa na wawasilishaji wetu wabobezi, litaweza kuinua ari zaidi kwa washiriki wa kongamano hili na wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuitunza amani yetu ambayo ni tunu ya taifa letu. Niwasihi washiriki wote wa kongamano hili kwa watulivu wakati wote ili muweze kufahamu mada zitakazowasilishwa, mtoe michango yenu na baadaye mkawe mabalozi wazuri wa kuilinda na kuisisitiza amani katika maeneo yenu na taifa kwa ujumla. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa kuhakikisha wakati wote wanatumia kauli ambazo zitadumisha amani na mshikamano wetu na sio kauli za uchochezi, kuwagawa watu na kuwavuruga na kuvuruga amani tulionayo. Na wasihi waandishi wa habari kufanya kazi yao kwa uweledi, kwa kufuata misingi ya maadili ya kazi yenu ili kutoa taarifa ambazo zitaendelea kudumisha amani na mshikamano katika taifa letu. Aidha, nawasihi viongozi wa dini kuendelea kuhubiri amani na mshikamano kwa wafuasi wenu kwa kutambua kuwa yapo maisha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi na hata baada ya kuondoka hapa duniani. Kadhalika, niwasihi wazazi kuwaelimisha vijana wao kutokubali kutumika kwa maslahi ya watu wachache wasioitakia mema nchi yetu kwa kutumia kisingizio cha uchaguzi mkuu na kuchafua amani yetu. Kwa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, natambua kuwa tayari mmejipanga vyema kuhakikisha amani ya nchi yetu haitetereki, na wakumbusha kuendelea kutenda haki na pia kutomvumilia mtu yoyote, kikundi cha watu au taasisi ambayo itabainika kuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani.
Lengo kuu la kongamano hili ni kuwaleta pamoja wadau kutoka sekta mbalimbali zikiwemo za serikali, asasi za kiraia, viongozi wa dini, vijana, wanawake na vyama vya siasa, ili kwa pamoja tuweze kujadili njia bora za kuendeleza na kudumisha amani katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna imani kwamba kongamano hili litatoa mchango mkubwa katika kuibua fikra mpya, kukuza ushirikiano na kuimarisha jitihada za pamoja katika kujenga jamii yenye amani, mshikamano na maendeleo endelevu, kwani pasipo na amani hakuna maendeleo, wala hakuna elimu, hakuna uwekezaji, hakuna afya bora na wala hakuna mshikamano wa kitaifa. Ndio maana tunasisitiza kwamba amani ni msingi wa kila kitu. Tuna wajibu wa kuilea, kuienzi na kuilinda kama tunavyoilinda hazina kuu kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo.
Uchaguzi ni tokeo la kidemokrasia, lakini leo hii tupo hapa ili kuimarisha suala zima la amani ambalo linajenga mshikamano wa pamoja. Tunajua kwamba kampeni zitapita, uchaguzi utapita, matokeo yatatangazwa, lakini Tanzania itabaki ya amani. Kwa hiyo tuomba sana tuimarishe amani ili tuende vizuri. Nikuhakikishie makamu ambao ni mgeni wetu rasmi kwamba mkoa wetu tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba amani inatawala katika nchi yetu. Tumekusudia kufanya uchaguzi huu wa amani. Kuna baadhi ya viongozi wazuri wanaozungumza kwamba tutafanya kampeni, Viongozi wetu watafanya kampeni ya ngamia. Kampeni ya ngamia ni kampeni ya ushawishi nzuri, bila kutukana, bila bugudha, kwa sababu ngamia ukifanyia kampeni ya nguvu nguvu hutafanikiwa kumpanda pale juu, kwa sababu ni mrefu. Sasa kwa maana hiyo tunashukuru sana mheshimiwa, na nikuhakikishie kwamba mkoa wetu huu utakuwa salama bila matatizo yoyote.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.